Apotee asipotee? Kasongo ni mwizi si mwizi? Ni muuaji si muuaji? Karinda ni one term si one term? Karinda ni msaliti si msaliti? Mimi nasikia aibu nikiwa kiongozi hapa mlimani ya kwamba kiongozi ya mlima unachukua pesa kwa Kasongo kupatia watoto wetu watupe mawe, kuliko uwachukue wapeleke kwa jeshi, uwapeleke polisi, uwatafutie kazi. Wewe Karinda, wewe ni bure kabisa. Harambee! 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 Kasongo aende asiende? Kasongo ni bure si bure? Ni msaliti si msaliti? Ni mwizi si mwizi? Ni muuaji si muuaji? Nani aliua Gen Z? Nani ameiba mali ya Kenya? Nani ameharibu masomo? Nani ameharibu hospitali? Aende asiende? Aende asiende? Mimi niseme nikiwa hapa Runyenjes, hii aibu viongozi wetu wametuletea mlimani ya kuchukua pesa kwa Kasongo, kupanga fujo mlimani. Hao watu wote siku ya kura ikifika, muamuke mapema, wote tuwapeleke nyumbani. Tumekubaliana? Tumekubaliana. Runyenjes ni Kenya ama si Kenya? Ati Kasongo anasema ati Riggy G hawezi fika Runyenjes. Eh? Ati anasema hatuwezi kuja Runyenjes. Mimi niseme, nikwambie wewe Kasongo, hawa watu ya Runyenjes walikupigia kura, na asanti yako ni kutumana wapigwe na kupea vijana pesa wapige wamama, wapige watoto, waumize vijana. Wewe Kasongo ni bure kama supu ya marenge. Kasongo ni bure si bure? Ni mwizi si mwizi? Wewe uliua vijana yetu ya Gen Z. Sasa mnashikana na Karinda kutuma vijana hapa auwe watu. Kwani damu yetu unataka mpaka siku gani wewe Kasongo? Wewe umetuumiza, umemwaga vijana, umemwaga damu ya vijana wetu, alafu unakuja hapa kupiga watu. Kasongo aende asiende? Watu ya Runyenjes ni one term. Wacha nione watu ya one term, one term, one term, one term, one term, one term. Wewe bure kabisa. Wewe Karinda na hiyo marida yako, tutakufukuza asubuhi mapema. Si ndio? Si ndio? Umeshindwa kutengeneza hospitali. Hospitali ya Embu haina dawa. Umeshindwa kujenga barabara. Umeshindwa kuchunga mambo ya miraa. Umeshindwa mambo ya muguka. Kazi yako ni kupanga fujo na vijana. Vijana mpo? Vijana mpo? Vijana wetu mtakubali kutumiwa vibaya? Mũirĩtu ũcio nĩatũhĩtĩria kana ndatũhĩtĩria? Nĩ ahĩtia? Njuge atĩrĩrĩ andũ aitũ a Runyenjes, mũndũ ũcio wĩtagwo Kasongo rĩ, nĩoragĩte Gen Z kana ndoragĩte? Rĩu aratũma Karinda ahe anake mbeca moke mahũre nyina, moke mahũre ciana ciao. Ainũke kana ndakainũke? Ainũke kana ndakainũke? Wangapi wanasema Kasongo aende nyumbani? Wangapi wanasema Karinda aende nyumbani? Mimi najivunia hapa Embu. Rĩrĩa atongoria aitũ othe magorirwo nĩ Kasongo, twatigirwo na mũtongoria ũmwe, mũndũrũme mwanake witũ, MP wa Manyatta, Gitonga Mukunji ni mwanaume. Mukunji ni mwanaume si mwanaume? Anatosha hatoshi? Anatosha hatoshi? Mimi hapa katika Embu County, kiongozi ambaye ninamwamini atachunga masilahi watu wa Embu, kijana ambaye hawezi tishwa, hawezi nunuliwa, ambaye ndio kiongozi wetu hapa Embu ya kuchunga masilahi ya watu ya Embu ni Mheshimiwa Gitonga Mukunji, kijana wetu ambaye ni kijana maarufu. Harambee! Harambee! Andũ a Runyenjes, twĩ hamwe, tuikata Kasongo. Sisi tumeshikana na nimekuja hapa na viongozi. Niko hapa na kiongozi wetu, our cousin Stephen Kalonzo Musyoka.
Niko hapa na mtoto wetu wa Embu, mtoto wetu, kijana wetu shujaa, Mheshimiwa Justin Bedan Muturi. Tuko na kiongozi kutoka pale magharibi, mtoto ya Ingo, Mheshimiwa Eugene Wamalwa. Niko na mama wetu, mama wa heshima, shangazi wetu, mama ambaye alisaidia Mwai Kibaki, mama tunamwamini, Mheshimiwa Martha Wangari Karua. Hii timu inatosha haitoshi? Timu hii inatosha haitoshi? Timu hii inatosha haitoshi? Mnatuamini sisi? Tufukuze Kasongo. Tumeketi tumesikizana. Sisi yote tutaketi tutoe kiongozi moja wa kupambana na Kasongo. Si ndio? Watu ya Runyenjes nimuulize, tukisikizana ni Martha Wangari Karua, mtampigia kura? Tukisikizana ni Eugene Wamalwa, mtampigia kura? Tukisikizana ni JB Muturi, mtampigia kura? Je, tukisikizana ni kazi ni wetu Kalonzo Musyoka, mtampigia kura? Na kwa wakisikizana ya kwamba Riggy G anatosha, mtanipigia kura? Kwanza nimwambie watu ya Runyenjes, wakisikizana ni Riggy G, mimi nitakimbiza Kasongo kama baisikeli ya kuibiwa. Harambee! Harambee! Kasongo aende asiende? Karinda aende asiende? Na sisi Karinda tukuambie sisi hapana warika yako. Si ndio? Na sisi hapana uoga. Usitusie sisi uoga. Sisi ni viongozi katika Kenya. Na huwezi kupangia sisi jama ya kututisha. Na wewe Karinda, mimi nitakuja hapa kufanya campaign, nitahakikisha umeenda nyumbani asubuhi na mapema. Na ni makosa wewe Karinda, hawa watu ya Runyenjes wakuchagua kama mbunge, wamekuchagua kama gavana. Unawezaje kutuma wakora kupiga watu ya Runyenjes kwenu nyumbani? How shameless, how mannerless can you be? Runyenjes, where you are born, where people elected you, they made you an MP, they made you a governor. You sent young people to beat your own people, your friends, your relatives, and the people of Runyenjes. Ni aibu si aibu? Ni aibu si aibu? Uongozi wako Karinda umeisha leo, mene mene tekel. Karinda aende asiende? Ni bure si bure? Amekosa aibu nyumbani. How can you send people to beat your own people? Wale wamekuchagua miaka yote, wale walichagua baba yako, wale wamekufanya gavana, unatia watu yako nyumbani aibu kukiwa na wageni, kuliko upeleke vijana jeshi, upeleke vijana polisi, upeleke vijana KWS, unapeana pesa ati vijana watupe mawe. Wewe bure kabisa, ukwende huko. Ni bure si bure? Ni bure si bure? Nataka tumkaribishe our cousin Stephen Kalonzo Musyoka.
Wow. Runyenjes, Runyenjes mpo? Runyenjes hoye! Morearo, Mwaseo, mimi kwetu Runyenjes nilisomesha na mwalimu hapa Ambassador Kadhambana. Wangapi wanamjua Kadhambana? Hata juzi nilikuja nikamletea mbuzi ya kusema asante kwa sababu alinisomesha huko nikiwa Meru School. Kwa hivyo ni aibu, aibu kabisa kwa kiongozi ambaye nambari moja ni Ruto, ambaye anasimamia serikali ya magoons, serikali ya kuumiza wananchi. Jana tulifurika Uhuru Park na wote wakasema ni one park, ni one term. Nyinyi wa Runyenjes mwasemaje? Harambee! Hii ni wakati wa ukombozi. Vijana Gen Z walianza, vijana Gen Z walianza. Ni haki yako watu watatu, hakuna shida. Hata ukisema 20 terms ni sawa, lakini watu wawili. Wakati umefika wa Kenya, Wakenya wamefika. Wakati sasa umefika ukombozi. Nikisema Wiper, niambie komboa Kenya. Wiper! Wiper!
Nikisema harambee, one time, harambee. Sasa wanataka vijana wao wananyoroshwa, kuleta watu 10 wanyoroshwa na wengine. Gavana, hapo umekosa adabu. Hiyo sio adabu. Hii ndio demokrasia. Sisi tumepigana miaka yote ili Kenya iwe nchi ya demokrasia. Hata kama upendi sura ya Kalonzo, we msikilize tu, si namna hiyo? Wangapi wanasema lazima Kenya iwe nchi ya demokrasia? Wangapi wanapenda ndugu Riggy G? Wangapi wanaheshimu Mama Martha Karua? Wangapi wanasema mtoto Aingo well done? Wangapi wanajua JB Muturi ni njamba kabisa? Kwa hivyo tuna furaha. Yaani nia yao ilikuwa ni kwamba Kalonzo na Riggy G na Martha wasikuje Runyenjes. Kwanza nyinyi watu wa Runyenjes, hata wakati vijana waliumizwa 2024, mulikuwa mstari wa mbele kufanya maandamano kuhakikisha haki inadumishwa Kenya hii. Kwa hivyo msife moyo, huyu jamaa tutamweka one term, na msiogope, Kenya yote imesema ni one. Kwa hivyo leo mimi sina mengi, kwa sababu nimesema nilikuja Runyenjes, wacha kuumiza vijana, wacha kutumia vijana vibaya. Ni wakati tukichukua serikali, hawa vijana wote tutawatafutia kazi, tutawaviwata viwanda, watakuwa ni watu wa kuheshimika. Huwezi kuwa mtu wa heshima ikiwa kazi yako ni fujo. Kwa hivyo sasa tuamke watu wa Runyenjes, watu hata formerly Eastern Province, sisi ni jamii moja, hakuna mtu atagawanya mlima Kenya. Ama mtakubali ugawanywe? Wangapi wanasema lazima tukae kama kitu kimoja? Na hapa amesikia sisi ni wana vyama tofauti. Tutaunga yule ambaye tutampatia, yule ambaye atapatiwa bendera ya kubeba kupeleka Ruto nyumbani. Zote tutatoka, zote. Vijana Gen Z mpo? Kwanza chukueni kura haraka iwezekanavyo. Ruto alisema nyinyi mpigwe risasi Maguru. Si alisema hivyo? Na sisi tutapiga risasi kwa debe. Wangapi wanasema atampiga risasi kwa debe ndio aende nyumbani? Jana ilisema hata aibu, Uhuru Park mahali pa heshima, Uhuru Park mahali ambapo bendera Kibaki alipoanzisha zindua katiba ya 2010 ikawekwa bendera moja kubwa Uhuru Park. Jana hata Ruto hajali bendera, anajali wizi wa mali ya umma, kuuza viwanda, kuuza Kenya Pipeline, kuuza Kenya kila kitu. Akisikia parastatal anataka kuuza, hata uwanja wa ndege karibu auze, lakini tukaenda kotini tukamkomesha. Kwa hivyo bendera ilikuwa imeraruka. Ndugu Riggy G, I'm told after we pointed at that big, big bendera, wameamuka wameweka bendera mpya. Tuwapigie, tuambie aibu nyinyi kurarua bendera ya Kenya. Semeni ni aibu. Semeni Ruto ni aibu. Wanangojea sisi tu wafanye ile kazi ambayo wanajua they should. Bendera ya Kenya ndiyo yenye heshima kushinda mambo yote hayo. Ndio iliwekwa kwa mlima Kenya na mzee mmoja, kazi ni yenyu, alikuwa anaitwa Kisoi wa Munyao. Si mnakumbuka? Kwa hivyo hiyo sio kitu ya kuchezewa. Naona che kupiga vijana mawe na kuleta magoons. Serikali ya goons ni serikali ya Ruto, and we are telling him, Ruto, this is enough. Hii peke yake is even impeachable. Wewe ulimpeach Gachagua ukidhani umemaliza. Gachagua ameamuka njamba ya Kenya. Ni namna hiyo. Kwa hivyo asante sana, nipatieni Wiper watu wa Runyenjes.
Haya, asante.
Wiper. Asante.
Tuko na kiongozi wetu Mheshimiwa Eugene Wamalwa kutoka Magharibi.
Adwa Runyenjes Muyaro Mulembe, munajua hiyo pia, mjipigie makofi basi. Watu wa Embu, ninyi muliweka historia, historia ya utekaji nyara wa vijana katika mahakama ya Kenya. Nilikuwa kule na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Martha Karua, na tuna kijana alitoka hapa Embu anaitwa Billy Mwangi, alitekwa nyara. Babake akatoka Embu asubuhi akaja Nairobi na akalia mbele ya koti na mbele ya Kenya nzima, taifa letu. Hata sisi tuliokuwa mawakili machozi yakatutoka. Akauliza Ruto, wapi kijana yangu? Mbona umechukua kijana yangu? Huyo kijana tuko naye hapa anaitwa Billy Mwangi. Tumekuja hapa kama mawakili wake, lakini pia kama viongozi. Wa pili, kijana Mbere, kijana wa JB Muturi aliyekuwa anafanya kazi kwa cabinet ya Bwana Ruto. Huyu JB kijana yake alitekwa nyara. JB akalia machozi akauliza Ruto usiku, wapi kijana wangu? Ruto akapigia yule jamaa wa ujasusi simu akamwambia wachilie kijana wa JB Muturi. Si basi alijua nani alimteka nyara? Si Ruto is an abductor. The abductor in chief, Bwana Ruto, we want to tell you today, stop abductions. Hivi sasa tunapoongea, kijana Bob Njagi uliyemteka nyara kule Kitengela, rafiki yako Museveni amemteka nyara Uganda. We join the Kenya Human Rights Commission in endorsing the report ya the Rapporteur of Human Rights wa United Nations ya kwamba Uganda waachilie vijana wa Kenya, Bwana Oyoo na Njagi warudi nyumbani. Na tunaambia Bwana Ruto, make sure vijana wetu wamerudi wapi? Nyumbani. Lakini pia wewe tarehe 10 mwezi wa 8 2027 watu wa Embu watahakikisha wameenda wapi? Nyumbani. Si sababu waliteka vijana wenu nyara, sio? Sisi kule Western tumeamua Ruto ni one. Hapa Embu umeamuaje? Hebu nione watu wa one term hapa. Mwisho nataka niombe watu wa Embu. Bwana Ruto nataka agawanye mlima. Riggy G alimwambia usiguze mlima, bora usiguze mlima, akaguza. Sasa nataka agawanye mlima, Mount Kenya West, Mount Kenya East. Leo tukiwa hapa na kupongeza kiongozi Riggy G, ameshikana na Martha Karua, ameshikana na JB Muturi, ameshikana na Lenny Kivuti, kule Meru ameshikana na Linturi na Munya. Wamesema mlima hautagawanyika. Mtawaunga mkono? Mtashika hawa viongozi wenu? Basi utembee pamoja tuhakikishe Ruto ni one one. Asante, Mungu awabariki.
Mtoto wetu, kiongozi wetu hapa nyumbani, Mheshimiwa JB Muturi.
Runyenjes oye! Harambee! Harambee! Anga nĩ mwatuire cira? Nĩ mũtuĩte cira? Ruto nĩ one one na bena itũmi. Cukuru kaira imwe irathi kairagwa mbeca cia capitation itirakinya cukuru na nĩkuo ciana ithiĩte kũbinga rĩu ũguo gĩtiguo na hiyo pesa iko pale Nairobi, eh?